Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 5 kutoka barabara kuu ya Zambia. Arise Secondary School ina mazingira mazuri ya kufundisha na kufundishia, inatoa taaluma bora na maadili mema kwa wanafunzi. Shule hii ya kidato cha kwanza hadi cha nne inapokea maombi ya kujiunga kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha tatu msimu wa masomo mwaka 2019. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Sekondari. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767 118 822 au 0763 735 360 au kwa barua pepe arisekondari62@gmail.com. Karibu Arise Secondary School kwa elimu bora zaidi.
Hata ndimi elfu elfu hazitoshi kweli Bwana Yesu kumusifu kwasa kefadhili.
Elfu kweli hazitoshi kweli Bwana kwa zake fadhili. Haleluya, haleluya, wakono alikufa Kalvari.
Haleluya, kwa kondoo alikufa Kalvari.
Haleluya, haleluya, amen.
Haleluya,
Haleluya, amen. Yesu, Yesu jina liwezalo
Yesu naliwezalo kufukuza hofu lani furahisha hilo tena lani.
kufukuza fulani na nifurahi olani kwa wokovu. Haleluya, haleluya, wakondo alikufa Kalvari.
Haleluya, kwa kondoo alikufa Kalvari.
Haleluya, haleluya, amen.
Haleluya, haleluya, amen.
Haleluya, amen.
Jina hilo ni mzima, ni amani, aleta habari njema twali biwa deni.
Jina hilo ni uzima, ni afya, ni afya, amani laleta habari njema, twalipiwa deni. Haleluya, haleluya, wakondo alikufa Kalvari.
Haleluya, kwa kondoo alikufa Kalvari.
Haleluya, haleluya, amen.
Haleluya,
Haleluya, amen.
haleluya, amen.
Yesu, Yesu vunja mapingu ya dhambi, ya dhambi moyoni.
Yesu uvunja mapingu ya dhambi moyoni.
Mifano ya Yesu ni ajabu sana. Lakini alipofika mahali pale akamwona mtu ambaye haumwi. Maana Yesu alikuwa anamuinda wa kipindi hicho. Akamwona mtu mmoja anaumwa, akawauliza maswali, maana walikuwa wanamvizia. Akasema, ni halali siku ya Sabato kuweza kuponya? Au mtu ng'ombe wake akitumbukia shimoni siku ya Sabato, ni halali kumtoa shimoni? Hawakumjibu, maana walijua majibu ya Bwana Yesu. Walifahamu kwamba tukijibu tutajitega. Walinyamaza kimya. Lakini Yesu kwa sababu mara nyingi alifundisha kwa mifano, akaeleza habari, kuna sherehe, akawaambia kwamba kuna mtu ambaye alitoa mwaliko kwa watu. Niliposoma nikasema yawezekana alikuwa amealika watu wenye thamani, watu wenye mali, watu wenye uwezo, watu wenye hadhi. Hata sasa sisi tunapotoa kadi kuwa na harusi, wanaandika kadi. Zamani tulikuwa tunaalikwa walikuwa wanaalikwa kwa mdomo, wanapika chakula pamoja. Nakumbuka hata Mbeya tulikuwa tunapika masufuria makubwa, tulikuwa tunachotea umomo. Lakini sasa hivi maendeleo, tunaweka ukumbi, wanaleta kadi, anaangalia nikimpa yule kadi ataweza kuchanga, nikimpa yule aweze, huyu nimwambie karibu tu nyumbani. Akimpa yule anasema yule anaweza kunichangia 100,000, lakini huyu mpena mimi nikupe kadi tu. Mwingine kwa jinsi wanavyokifahamu, kwa jinsi unavyowafahamu. Na wakati mwingine ukosei, kwa sababu kweli hali yake si nzuri, hawezi kuchanga 100,000, anaweza kuchanga 10,000 labda ya kijiji. Kwa hiyo hata wakati walioalikwa na yule mfalme alijua wataweza kufika, na inawezekana aliandaa chakula sawa sawa chenye thamani, kama ni pilau, kama ni makuku ya kurostiwa, lazima alikuwepo, kama ni chachandu alikuwepo. Hawezi kupika tofauti. Hata katika nyumba zetu, Mungu atusaidie, ndivyo tulivyo. Anakuja mgeni huyu, unaandaa chakula cha tofauti. Inawezekana mwingine ukaona huyu cha kawaida ina shida, ambayo inaleta shida. Yesu alikataa, alikuwa akifundisha, lakini alipomtuma mtumwa wake hapo kawaite, kila mmoja alitoa udhuru. Nilimshangaa mstari wa ule wa 15 anasema wote kwa nia moja, yaani wote wale walioalikwa kwa nia moja walikuwa na nia ya kukataa. Anaangalia kazi alionayo ina thamani kuliko ule mwaliko. Amesahau kama yule mtu ameandaa chakula, ametumia gharama, ametumia fedha, hakuangalia hayo, anaona thamani alicho nacho, akasema Bwana, nimetoka kununua ng'ombe watano, ninaenda kujaribisha ili mradi wake usiendelee. Mwingine anasema nimenunua shamba, ni Mfalme anawaita, ameshaandaa karamu, wanasema twendeni mkale mapilau, twendeni mkale soda. Unajua ni kitu cha tofauti. Hawakuuliza maswali kama wale wa kwanza kwamba tunaalikwa sisi akina nani. Waliinuka, maana walijua kuna vinono. Unajua katika igizo nikashangaa, wakamung'unya mkuu, maana yake ni vitamu. Bwana Yesu asifiwe. Maana walikuwa hawajazoea kula hivyo, lakini wale wenye mali, wao unaona kwenye sherehe unampakulia mtu sahani imejaa, wale wenye hali nzuri, maana hivyo kila siku wanakula, anaweza kula kidogo tu akanyakua alafu akaviacha. Lakini wale waliona thamani ya kile chakula, waliona thamani ya karamu, walikula huku wakimung'unya, wakitafakari utamu, wanasema na sisi wakala kwa furaha. Hata yule msherehe kwa furaha. Mahali pengine hata ilitokea mtu alifanya sherehe akasema huyu mbona hata kwenye sherehe, hawakwenda kwenye sherehe, ilibidi apeleke magereza. Akapeleka chakula magereza, maana wale alioalika hawapo. Mwaliko wa Yesu ni wa tofauti katika maisha yetu.